Kuna wimbo ambao tumekuwa tukirequestiwa tucheze on a daily basis, iwe ni kipindi ya CHEE Live, iwe ni ile kipindi yangu ya Jumapili kusifu na kwambia, tunapata kuona ina requestiwa all the time, na yule ambaye amepata kuimba tuko na yeye siku ya leo hapa katika kipindi anapata kuitwa Simon Njehia, wimbo wake Winner. Mr. Njehia, kwanza shika hizi.
Vipi?
Isio ni sia yours.
Zamani?
Amukira.
Ah, nimepokea.
Karibu sana katika kipindi. Did you know Winner itapendwa na uvumi hivi vile ambavyo imepata kupendwa?
Asante sana. Hata sikuwa nadhania. Nilifanya Winner na nikaachilia, nikaleta kwa TV. Lakini sikujua itapata umaarufu.
Eh? Hebu Brito, hebu niwekee hapo Winner iwe standby juu. Kuna wawili watatu wako pale nyumbani labda hawajapata kuiona. Watakuwa wanapata kuiona siku ya leo. Lakini idea ambayo ilikuja katika wimbo wako Winner, kwa sababu ni wimbo ambao uko na message mzuri, very encouraging, ya kwamba usiwahi jidharau, you are always a winner. Haijalishi, You're not a loser.
I'm not a loser. Yeah.
Eh?
Ukizaliwa, hukuzaliwa ushindwe. Ulizaliwa ushinde. That's why nikasema, unajua mi kwa life yangu nimekuwa nikishindwa, ninaamka chini, lakini nikadeclare this year mi sita lose tena.
Amen. I also declare.
Yeah. Hata una declare.
Kama vile I also declare this year sita lose. This year I will be a winner. Brito umedeclare? Safi sana, hata Brito amedeclare. We are all declaring today kwamba sisi wote ni washindi katika jina la Yesu.
We are winners.
We are winners in Jesus name.
Yeah.
Ulifanyia wapi video? Sijaona mwimbaji mwingine katika nchi yetu ya Kenya amefanya video katika rooftop ya nyumba kama ile nimeona rooftop hizi nyumba za Nairobi, hizi buildings za Nairobi. Lakini hiyo yako ilikuwa ni very unique.
Mwenye alifanyia video ni Tiger na ni rafiki yangu, na tulipanga tukafanya, tukasema hii tunataka hii video iwe tofauti. Tukaenda huko tukapita Kitengela, tukaenda na huko sijui kunaitwa Royso sijui nini. Tukafanya video hapo, lakini kulikuwa na environment poa. Tulikuwa tunaenda Magadi lakini hatukufika, tukafanyia video pale hivi, tukaona iko sawa sawa.
Na ikatokea poa.
Na ikatokea poa.
Amen.
Nafurahia kazi.
Amen. Na nipate kujua katika usanii wako, umekuwa katika uimbaji sasa for how long?
Miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Inaelekea miaka 4.
Now 4 years.
4 years.
Na katika uimbaji wako kutoka ulipoanza hadi kufikia sasa, kwa sababu nikicalculate 4 years ni kumaanisha ni 2012 hapo.
Yeah.
Ndio ulipata kwanza uimbaji wako. So kutoka 2012 hadi kufikia sasa, unaweza ukasema zile challenges ambazo umeona umepitia na yale mambo mazuri ambayo umekutana nayo. Hebu tueleze tu kwa ufupi.
Challenge ni mingi nimepitia. Juu mimi sikuwa hivi. Nilikuwa nachotea watu maji Kibra. Na nikachota maji sana sana, ninauza, ninachota maji, nauza na mkokoteni.
Umelelewa Kibera yani?
Mi ni jamaa wa mtaa.
Wa Kibich?
Nimetoka Kibera last year but one. Nimekuwa huko, wazazi wangu walikuwa huko. Mimi najua Kibera sana.
Last year but one.
Ghetto. Nimekuwa sana huko. Primary, Nilikam Kibera nikiwa start 5.
2014.
So 5, 6, 7, 8 niko huko. Seko.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Tulikuwa tunakaa kanyumba kadogo hivi. Watoto 8. Kwa room moja.
Pamoja na baba na baba. Habari watoto tu.
Mwingine akipita anamkanyaga.
Anapita juu.
Anapita juu.
Akitoka nje.
Akitoka nje. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Nikakuja nikachota chota maji, nikapata fedha ya kufanya song ya kwanza ilikuwa ya Kikuyu, ilikuwa inaitwa Ihoya. Ikapata umaarufu kwa redio zetu za Kikuyu. Nikakuwa na platform sasa ya kufanya, nikafanya It's Over.
Amen.
Unakumbuka It's Over? Inaitwa It's over now, I can see the light leading me to my destiny. Hiyo ndio ilifanya nikajulikana. Sasa niko kwa Winner.
Hebu nikumbushe hiyo It's Over ilikuwa after hiyo ilikuwa inaendaje? Hapo ndio nilikuwa napenda.
Father, never push him onto me, Redeemer, I'm so much in love with you.
Amen.
Yeah.
Ah, hiyo wimbo ilifanya vizuri. Mimi nakumbuka hiyo part ilikuwa inafika na furahia.
Ilifanya poa.
Nilikuwa naimba.
Nilikuwa naona ukicheza cheza. Kachai kachai utaku hapa chini.
Amen. Na unajua umesema mbele ya Kenya. Si mimi nimesema hapa sijaitisha. Msiseme oh ako siku hizi ah ni yeye amesema. Amen. Kwa hivyo pale sasa after ulifanya It's Over ndio sasa ukakuja ukatoa baada ya hiyo.
Yeah. Baada ya hiyo nikafanya wimbo wa Kikuyu unasema Kiriro, yani my cry, yani haitafika jioni kabla Mungu akatatua matatizo yangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Alafu nikafanya ingine Nimekupata. Sasa niko kwa ina. Sasa hii ni album ya 4.
Mhm.
Unajua kwa It's Over nilikuwa nasema God never put shame onto me.
Mhm. Mhm.
Maana nimefanya maisha ya aibu sana, kufungiwa nyumba, kukosa school fees, mlo ni shida.
Mm.
Sasa nikasema Father never put shame onto me tena.
Mhm.
Na kutoka hiyo siku nimeona Mungu.
Mhm. Mm. Amen. Amen.
Nimeona God. Yeah.
Kwa hivyo sasa Winner ni katika inapatikana katika hiyo fourth album.
Yeah, for the album.
Ehe.
Album mzima mzima.
Ushamaliza?
Nishamaliza, iko kwa market.
Kwa hivyo watu wanaweza ipata. Na watu wanaweza ipata wapi?
Inauzwa. Inauzwa hapa River Road, kwa duka zote hapa Nairobi unaweza pata.
Mm. Mhm.
Hata nje nimesha distribute nje.
Ah. Ah. Amen. Kwa hivyo album yake Simon Njihia Winner already iko kwa market.
Yeah. Wina iko.
Yule ambaye anataka anaweza ipata.
Yeah.
Amen. Alafu nipate kujua basi katika ile hali yako ya kuhama basi kutoka Kibera, nipate kujua hiyo process ikakujaje ndio ukajipata umehama kutoka pale. Alafu sasa ukakuja ukapata kuona ya kwamba sasa umekuwa established kabisa kama mwimbaji hapa nchini Kenya.
Wakati nilikuwa nauza maji, nilipata fedha nikarekodi wimbo.
Mm. Mhm.
Alafu nikapata fedha ingine. Kwanza hiyo pesa nilipatiwa ya kuuza maji, ya kununua maji, nilipewa na jamaa mmoja, thao moja ya kununua maji nauza zikakuwa 5,000.
Mm. Mhm.
Unajua watu wanasema hakuna kazi. Mtu anaanza kazi pale chini, Mungu anambariki akiwa pale chini.
Mm. Mm. Na anakuinua.
Nilianza na thao moja, ikakuwa 5K, nikaenda nikachukua viatu hapa Kamukunji, nikamwaga Kibera.
Mhm.
Nilikuwa na wika watu wananunua viatu. Pata na mia yako na mwana, watu wananunua viatu. So pata na mia yako na mwana.
Pata na bia yako na Bwana. Aha.
So nikapata pesa, nikarekodi wimbo.
Ehe. Aha.
Wakati ulipata umaarufu, nikaanza kuuza album.
Mm.
Nikaekelea speaker juu ya gari, nikaanza kuuza album yangu, ikanipa pesa, nikahama.
Mhm. Mhm.
Unajua nilikuwa nakaa nyumba ya 1,000, sasa nikahama kutoka 1,000.
Mhm. Mm.
Lakini si kuanza na 1,000.
Mhm.
Ilikuwa nimeanza na 200, nyumba ya 200 Kibera.
Mm. Mm. Mhm.
Ilikuwa imepita sewage hapo chini. So kukinyesha sema kujipanga.
Unajipanga. Jipanga vilivyo.
So nikaenda, mi by the way, kwa maisha yangu sijai kaa kwa nyumba ya mawe. Hakuna, kwa matope, mabati, lakini Mungu akanihamisha kutoka kwa matope, akanipeleka mahali sawa.
Mm. Amen. Na wale ambao ni waimbaji sasa wanainuka Simon Njihia kwa sababu ninabarikiwa kupata kujua kwamba katika nchi yetu ya Kenya jina Simon Njihia ni jina ambayo inapata kusikika katika nyumba nyingi na boma nyingi. Wale ambao wanainuka lakini anataka ainuke mara moja ajulikane, ahit, akuwe star, unaweza ukamwambia aje mwimbaji kama yule?
Uimbaji ni tofauti.
Mm.
Kuna mtu anaweza fanya album moja ajulikane. Kuna wengi wamefanya hata 7, lakini wamejulikana na 8, ya 5.
Mm. Mm.
So inalingana we ni nani na unafanya muziki gani na favor yako iko vipi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So usione mwingine amepata favor na album ya kwanza ukasema hapana, Mungu umenisahau.
Mm. Mhm. Mm.
Hapana.
Mm.
Favor ni tofauti na nyimbo ni tofauti. Unaweza fanya album ya kwanza uhit, ya pili uhit, hata ya 10 na 11 uhit.
Mhm. Mm.
So ni tofauti sana.
Mm.
So mtu hafai kukufa moyo.
Mm. Mm.
Fanya, fanya. Kama si unajua chenye uko aim yako, fanya song na siku moja itajulikana tu.
Mhm. Amen. Na nipate kujua relationship ya Simon Njihia na Mungu wake.
Kama ni mpango wa Mungu.
Kwa sababu najua unapata kuimba nyimbo za gospel kwa sababu wewe mwenyewe uko na personal relationship na Mungu wako.
Yes.
Nipate kujua hiyo relationship iko aje na katika kuandika kwa nyimbo zako una relate aje na Mungu katika maisha yako ya kisasa, kwa sababu wale wasanii wanainuka, anaimba gospel kwa sababu yeye kwa kichwa yake gospel ndio inafanya poa, sio kwa sababu ako na relationship.
Mi nikifanya song ya kwanza, sikujua mimi song huuzwa. Sikujua. Lakini ni message, nilikuwa na message. Maana nilishapitia maisha mbovu sana. Nikapata experience, nikaona watu wako na shida hata zaidi yangu. Nikajua na nikisema hivi kwa wimbo, si watu nitatia watu Sasa nikafanya wimbo, hata ukisikiza wimbo wangu wa kwanza inasema sikia maombi yangu isifike usiku kabla unishughuliki.
Moyo.
So nikapata kujiuliza, na nikisema hivyo kwa wimbo, si watu juu mimi nimeona watu wako na shida hata zaidi yangu. Mimi yes nilikuwa nalala hata nyumba ya 200, lakini kuna wale walikuwa nalala nje. So ukicompare hiyo maisha yako na wale wako nje, unaona afadhali we. So unapata experience. So mi relationship yangu na Mungu iko strong. Naweza sema iko strong.
Amen.
Iko strong.
Amen. Na katika uimbaji wa Simon Njihia, kabla najua atapata kugusia kuhusu familia, lakini katika uimbaji wako siku zijazo, Simon Njihia amepangaje? Ama kuna any project uko nayo this year maybe?
Mapenzi ya Mungu, eh? Yeah, kuna project niko nayo. Na mimi yani aim yangu ni kusikika Afrika na dunia mzima. That's my aim.
Amen.
Sio Kenya. Sio Kenya peke yake. Nataka kwenda. Si unaona na hata okay, mimi kwa albamu yangu huchanganya nyimbo za Kiswahili, Kizungu na Kikuyu na Kikongo pia, iko hapo ndani.
Kikongore.
So mi na aim kwenda far.
Amen.
Naenda.
Kabla tupate kugusia familia ya Simon Njihia, yeyote yule anatazama asubuhi ya leo na labda angetaka kukualika katika event, iwe ni katika kanisa lao ama ni katika harusi, najua unapata kualikwa na unapata kuwaimbia wale ambao wanapata kukualika katika hizi functions tofauti tofauti. Sijui kama kuna ile namba yako specific ambayo unakuanga nayo ambayo ni ya kazi, Si personal, unajua kuna personal na ya kazi.
Yeah.
Ile ya kazi ambayo unaweza ukapeana, labda kuna mtu anatazama angetaka Simon Njihia akuje aimbe wina katika harusi yake ama katika kanisa yao.
Yeah. Wina iko sawa.
Hiyo namba ni ipi?
Ni 0722 36 00 44.
0722 36 00 44.
36 00 44.
Na hiyo namba unapiga simu ukijua unatafuta Simon Njihia kwa shughuli ya maana. Unajua kuna watu wanaanza kukupigia simu kwa sababu ya sababu hazina hapa na wala pale.
Sababu mingi.
Lakini 07 0722 36 00 44.
4 4. Hata washaanza kupiga.
Hata washaanza kuweza kusikia kaki vibration.
Hata tu message.
Sasa kwa ufupi tu, familia ya Simon Njihia.
Mimi niko na mke mmoja anaitwa Jacinta.
Amen. Hallelujah.
Na
Na wajue.
wengi wanajua. Mimi huweka kwa Facebook.
Amen.
Unajua haya, gari haina number plate. Ni ya mwizi, eh? Hiyo ni kikwetu, eh? So mimi niko na mke mmoja na watoto wawili, Gian and Jeremy.
Amen. Gian and Jeremy.
Yeah.
Amen. Na najua asubuhi ya leo wanatazama.
First born ako na 11 years, second born 6 years.
11.
Yeah. Unajua watu wananiuliza utaoa lini?
First
Mimi nilioa kitambo.
11 years.
11 years. Si hata wewe uko na familia?
Hata mimi niko na familia yangu.
Uko sawa. Tuko wazee. Sisi ni wazee.
Tunaendelea lakini wewe ni mzee kuniliko kidogo. Sababu wako wa kwanza ako na wadi ya, kwa hivyo kuna vile
1 year. Ay, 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 ay. Okay.
kagapu.
Unaniita baba, eh?
Swali yetu ya leo, kabla nikupatie nafasi upate kuimbia watu wina kiasi, alafu DJ apate kutuchezea wimbo wako. Kwa wale ambao hawajapata kuitazama waitazame leo. Siku ya leo tunaangazia collaboration kati ya yule ambaye anaimba nyimbo za gospel na yule ambaye haimbi nyimbo za gospel ama anaimba nyimbo za dunia. Unaona collaboration kama ile ikifanyika, unapata mwimbaji wa gospel anafanya collab na mtu wa dunia, ni sawa ama si sawa kwa maoni yako?
Kwangu mimi, kama watafanya wimbo wa Mungu, mi sioni shida yoyote.
Lakini wa gospel asiende kutamka maneno na yeye ni wa gospel.
Kuimba. Ehe.
So lakini unajua huu wimbo unaweza badilisha mtu wa nyimbo za dunia akaelewa kweli kuna Yesu na akafanya nyimbo za gospel.
Ehe. Mhm. Mhm.
Mi sioni shida yoyote.
Mhm. Mhm. Unaona ikiwa sawa.
Mi naona ikiwa sawa.
Kama Simon Njihia amesema ni sawa, who are we to say no?